Kanisa la Reality of Christ chini ya uongozi wa Mchungaji Sunbella Kyando linakukaribisha katika ibada zake mbalimbali kama ifuatavyo. Siku ya Jumapili, ibada ni kuanzia saa 3 kamili. Mahali ni Dar es Salaam, Sinza Mori, mkabala na ofisi za TAMWA.
Kuna watu wengine shetani anapowabania ni padogo tu, anaruhusu tu mawazo ya biashara. Kila baada ya miezi mitatu anaanzisha biashara mpya. Ile aliyoifunga kumbuka hata aliifungaje.
Kwa wakazi wa Arusha, ibada hufanyika kila Jumanne katika eneo la Njiro kwenye ukumbi wa Life Fitness Hall karibu na General Tyre. Muda ni kuanzia saa 10 jioni. Ibada za ukombozi na neno la Mungu hufanyika kila Jumatano kwa wakazi wa Dodoma na Dar es Salaam kuanzia saa 11 jioni. Kwa Dodoma, ibada inafanyika katika ukumbi wa Diamama, na kila Ijumaa mtumishi huombea mtu mmoja mmoja katika kanisa la Reality of Christ Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0657 173322. The Reality of Christ Church, where strangers become family.
Leo nataka tukae kwenye story fupi tu kidogo hapa ambayo inawahusu wafalme wawili, mfalme wa Yuda na mfalme wa Israeli. Hao wafalme walikuwa ni marafiki sana. Nchi moja ya jirani ikataka kupigana nao, na ilivyotaka kupigana nao wakawa tayari kwenda kupigana vita. Lakini kwa sababu kipindi kile wafalme walikuwa wanaelewa sana kwamba wakati mwingine ili uishinde vita ya kimwili lazima uwe na ufahamu wa nini ambacho Mungu anasema juu ile vita. Kwa mfalme mmoja akaja na wazo, akamwambia mwenzake, kwa nini tusitafute watu wanaomsikia Mungu, manabii, alafu tuwaulize kwenye hii vita tuende ama tusiende, na kama tutaenda tutashinda? Mfalme wa Israeli akasema hilo ni wazo zuri sana. Wakaita manabii 400, sema 400, wote wakawauliza, tukienda kupigana vita tutashinda, tuende? Manabii wote 400 wakajibu wakasema, hakika nendeni, mtashinda na Bwana yu pamoja nanyi. Kwa hiyo wakawa wamepewa assurance, lakini wakagundua kuna mtu mmoja ambaye ni nabii. Walipokuja manabii 400 yeye hakuitwa, na kulikuwa kuna sababu ambayo ilipelekea huyo nabii asiitwe. Kwa nini mfalme hakumuita nabii Mikaya katika wale manabii 400? Kwa sababu nabii Mikaya alikuwa akiitwa kila unabii anaoutoa, sio mbaya asiyoupenda. Kuna watu wengine kwenye maisha hata kama hatuwapendi, bado nafasi zao zina maana sana kwenye maisha yetu. Na ukikutana na watu ambao wanakuambia ukweli mchungu, hao watu ni wazuri sana kwa kipu kuliko wale watu ambao wanakupa kile unachokitaka. Na watu wengi siku hizi ili kutunza mahusiano anakuambia kile ambacho utajisikia vizuri. Ni watu wachache sana ambao wako tayari kukuambia ukweli, kwa sababu watu wengi wakisikia ukweli wanakasirika. Kwa mfalme hakuwa na muda kabisa na Mikaya, ila ili wapate ushahidi wa kule wanakwenda, yule mfalme akamwambia, sikiliza, wewe umetoa pendekezo tuongee na Mikaya, nitamuita Mikaya, lakini Mikaya mimi namjua, hata kabla hajatoa unabii mimi najua unabii wake ni upi. Angalia manabii wote 400 wamesema twende tutashinda. Ngoja Mikaya aje utamsikia atakavyosema. Mikaya akaitwa, akamwambia, tunataka kwenda pigana vita, unasemaje? Mikaya akamwambia, utatandikwa mfalme na utakufa. Yaani ukitaka kuishi ni bora usiende. Mfalme akamwambia, unaona? Yaani katika watu wote haka ndo kanamsikia Mungu kuliko wengine. Wakaamua kwenda vitani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya sauti ya watu manabii 400. Wingi haumaanishi ni ukweli. Kuna msemo anasema sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Sijui amechukua kwenye mstari gani kwenye Biblia. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ndo nataka tusome kidogo na hiyo historia, nini ambacho kiliendelea. Ndo hapo ambapo nataka leo tutakaa kidogo. Mambo ya Nyakati wa Pili, mlango wa 18 mstari wa 28 mpaka wa 32. Biblia inasema hivi: basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati mfalme wa Yuda wakakwea mpaka Ramoth Gileadi. Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, nitajibadilisha na kuingia vitani, lakini wewe uvae mavazi yako. Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, akamwambia, sikiliza, tunaenda wote vitani, na mimi nitaingia vitani na wewe utaingia vitani, ila kuna kitu ambacho mimi nitakifanya.
Mimi ambacho nitakifanya, nitabadili mavazi yangu. Anamaanisha nini? Nitatoa mavazi ya kifalme, alafu nitavaa mavazi ya kawaida ya wanajeshi wengine. Lakini wewe Yehoshafat usibadili vazi lako. Yehoshafat hata kushtuka. Akajua huu ni upendo mkubwa, kwamba tunaenda vitani, katika vita hii mimi ndo nitaonekanika ni mfalme wa jeshi lote. Lakini kumbe mfalme wa Israeli alikuwa na mtazamo mkubwa sana, alikuwa na uelewa mkubwa sana juu ya lile jeshi ambalo wanapigana nalo. Kitu ambacho Yehoshafat alikuwa hajui nafasi ya mavazi katika vita wanaopigana nayo. Mfalme wa Israeli akatoa mavazi yake ya kifalme yote, alafu akavaa magwanda ya kijeshi. Alafu akaingia kwenye ile nchi Ramoth Gilead kwa ajili ya kupambana. Biblia inasema hivi, basi mfalme wa Shamu alikuwa amewaamuru maakida wa magari yake akisema, msipigane na mdogo wala mkuu, ila na mfalme wa Israeli peke yake. Lakini mfalme tayari amesha passive. Mfalme tayari ameshakuwa na uelewa kwamba hawa watu tukienda kupigana nao kuna kitu watakuwa wanakiangalia. Na kitu, kwa sababu hawamjui mfalme ni nani, kitu watakachokuwa wanakiangalia, watakuwa wanatafuta vazi la kifalme. Hawatakuwa wanamtafuta mfalme kwa sababu mfalme hawamjui. Ili wampate mfalme, walipate vazi la kifalme. Kwa hiyo mfalme wa Israeli alikuwa very smart. Walipoingia vitani, ingawa ni kuna nchi mbili, lilikuwa linatafutwa vazi la kifalme la mfalme wa Israeli. Mfalme wa Israeli alivyokuwa smart, akavua lile vazi. Manake nini? Mfalme wa Israeli alijua roho ya mauti kwenye ile vita inatambua vazi. Kwa kama nitaondoa vazi, manake roho ya mauti haitaniona mimi, itamuona Yehoshafat. Sasa unisikilize. Katika ulimwengu wa roho, mavazi yana nafasi kubwa sana. Na mavazi huwa ni utambulisho. Ni kama muhuri ambao mtu huwa anapigwa. Na akipigwa huo muhuri au akivishwa hilo vazi, unakuwa ni utambulisho wa nguvu za giza, kumjua huyu anatakiwa kufatwa na aina gani za roho. Mauti ilikuwa inamtafuta mfalme wa Israeli, lakini ilikuwa inamtafuta kwenye vazi ambalo analo. Ngapi wananielewa? Biblia inasema ikawa maakida wa magari walipomuona Yehoshafati wakasema, mfalme wa Israeli ni huyu. Basi wakamgeukia ili wapigane naye, lakini Yehoshafati akalia na Bwana akamsaidia. Naelekea Yehoshafati alivyofuatwa, Biblia inasema alipigana. Biblia inasema alilia. You can imagine hicho kilio. Biblia inasema akalia na Bwana akamsaidia. Mungu akawafarakisha kwake. Ikawa maakida wa magari walipoona kuwa siye mfalme wa Israeli, wakageuka nyuma wasimfuate. Biblia inasema Mungu akawafarikisha, au kwa maana nyingine Mungu akawafarakanisha. Walipoenda wakamfuata, wakagundua sio yeye, wakamwacha. Lakini kwa nini walimwacha? Kwa sababu Mungu aliingilia kati.
Manake kuna namna Mungu alifanya, pamoja na kwamba alikuwa ameshavaa vazi ambalo kwa hilo vazi linampa kibali cha kuuawa, lakini Mungu akaingilia kati na yeye hakuuawa. Kama hiyo ndo principle katika ulimwengu wa roho, kama kwenye ulimwengu wa mwili tuna mavazi tofauti tofauti, pia katika ulimwengu wa roho tuna mavazi tofauti tofauti. Kwa mfano, akiamua kukuvisha vazi la magonjwa, magonjwa hayakauki, yanakuwa yanabadilishana, vinapishana tu. Unatibu hili linapona, linakuja hili, unatibu hili linapona, linakuja hili. Na nisikilize, na hospitali wanakupa kabisa kwamba tumeona hichi, tumia dawa hizi, tumeona hili, tumia dawa hii. Lakini katika ulimwengu wa roho kuna vazi huyu mtu amevishwa, na kwa sababu ya hilo vazi kwenye ulimwengu wa mwili, hizo spiriti zinazokuwa zinasimamia hilo vazi zinaanza kumfuatilia mtu. Hazitadili na maeneo mengine, zitadili na aina hiyo ya vazi. Sasa ndio maana hizo spiriti popote unapoenda, ukiwa tu na hilo vazi, umekuwa umejiintroduce kwao. Ni kama muhuri ambao umepigwa. Ndio maana kwenye Biblia unakuta kina Esther walikuwa na vibali kwenye paji la nini? La uso. Unaelewa maana yake? Mungu aliweka kipaji juu. Ukimuona Esther hata kama hutaki, kabla ya kumwangalia Esther unakiona kibali kwanza. Kwa automatically moyoni mwako unaanza kumkubali. Lakini sababu ya kumkubali sio sababu ya kimwili, ni kwa sababu ya kitu ambapo kiko rohoni. Nguo unazozivaa wewe zimebeba pia grace ulionayo. Nguo anazozivaa mganga wa kienyeji zina roho za yule mganga wa kienyeji. Ndio maana yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu, Biblia inasema aligusa pindo la nini? La vazi. Alafu nguvu zikatoka. Nguvu zilikuwa wapi? Nguvu zilikuwa kwenye vazi. Kwa hiyo nguo zako zinaathirika na kile ulichokibeba ndani yako. Ndio maana ukienda kuazima nguo kwa mtu ambaye ni mdada mwenzako, lakini she is anointed, ana nguvu ya Mungu, ukivaa zile nguo zake, kama una mapepo, yale mapepo lazima yatakukimbia. Kwa sababu kuna kitu kimefanyika. Zile nguo zilipokuja kwako zimekuja na neema ya yule mtu, zikaja kwenye maisha yako, ukavaa ukaenda. Kwa kama kuna mizimu kutoka Machame inakimbia. Vice versa is true. Kama huyo mtu ana majini Maimuna, ana majini Mahaba, ukaenda ukachukua vazi lake ukalivaa, labda kama una nguvu zaidi, ukichukua lile vazi lake ukalivaa, ukiwa na nguvu zaidi, zile spiriti wakati zinakuja kwako zitaacha zile vazi, utavaa, utakuwa salama. Lakini kama na wewe uko wiki, zile spiriti zitatoka kule, zitakuja zitaingia kwako. Na kuna mwingine kavaa kanguo cha kawaida mwilini, lakini rohoni kuna vazi ambalo analo. Mavazi yaliyoko rohoni ndio yanao control maisha yetu katika ulimwengu wa mwili. Ndio maana ili tubadili mfumo wa maisha yetu katika ulimwengu wa mwili, ni lazima tudili na mavazi ya giza katika ulimwengu wa roho. Ndio maana mtu akienda kwa mganga, kabla hawajamfanyia matambiko, huwa wanataka abadilishe nguo, si ndio? Kuna nguo maalum ziko pale. Unapigwa kaniki nyeusi au nyekundu. Unaweza ukafikiri labda kwa wanakuvalisha nyekundu kwa sababu mganga ni shabiki wa Simba, sio? Akisha kuvisha lile vazi, tayari uko chini ya mamlaka yao. Wanakutoa hayo mavazi yako kwa sababu hawajui mavazi yako yamebeba nini. Wakati mwingine hizo nguvu zinaweza zikashindwa kufanya kazi kwako. Kwa ili kusiwe na resistance yoyote, watataka nguo zako zitoke, alafu watakuvisha nguo zao. Kauliza watu wengi ambao wanapitia kwenye aibu, watakwambia kabla hawajaanza kupitia kwenye changamoto za aibu, waliota wanakimbia au wanatembea wakiwa hawajavaa nguo. Alafu baada ya muda vitu vinaanza kutokea kwenye maisha ya huyu mtu, inakuwa ni aibu, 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 aibu. Kumbe angejua katika ulimwengu wa roho Maana ya ile ndoto angedili na hiyo aina ya mavazi anayotakiwa kuyavaa. Lazima Mungu a reverse. Kwa kama ni vazi la aibu, basi anakuvisha vazi jingine ambalo litaenda kureplace hilo vazi ambalo umevishwa. Simama.
Kanisa la Reality of Christ chini ya uongozi wa Mchungaji Sunbella Kyando linakukaribisha katika ibada zake mbalimbali kama ifuatavyo. Siku ya Jumapili, ibada ni kuanzia saa 3 kamili. Mahali ni Dar es Salaam, Sinza Mori, mkabala na ofisi za TAMWA.
Kuna watu wengine shetani anapowabania ni padogo tu, anaruhusu tu mawazo ya biashara. Kila baada ya miezi mitatu anaanzisha biashara mpya. Ile aliyoifunga kumbuke hata aliifungaje.
Kwa wakazi wa Arusha, ibada hufanyika kila Jumanne katika eneo la Njiro kwenye ukumbi wa Life Fitness Hall karibu na General Tyre. Muda ni kuanzia saa 10 jioni. Ibada za ukombozi na neno la Mungu hufanyika kila Jumatano kwa wakazi wa Dodoma na Dar es Salaam kuanzia saa 11 jioni. Kwa Dodoma, ibada inafanyika katika ukumbi wa Diamama, na kila Ijumaa mtumishi huombea mtu mmoja mmoja katika kanisa la Reality of Christ Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0657173322. The Reality of Christ Church, where strangers become family.